Mimi kwa kusema kweli, kabla sijaondoka kwenda Morogoro, nikawa nimepeleka maombi sehemu.
Ukiwa ndani ya jeshi la polisi.
Nilijua tu kwamba mpaka itakapofika wakati fulani nitakuwa sipo, hata kama wakinikubalia kusipokunikubalia, mimi kwani ni lazima bwana. Sasa nikiwa ni kuja likizo, wakawa wananitafuta kule nilikoomba kazi.
Okay, sawa mtazamaji, tuko katika interview hapa tukizungumza na bibi hapa, lakini kikubwa akielezea historia yake kuanzia akiwa shuleni, namna ambavyo maafisa walimfuata akiwa shuleni, bado akaenda kwenye mafunzo ya jeshi la polisi, na hata baadaye akaenda kwenye mafunzo hayo na kumaliza, akarudi tena kwenye mafunzo maalum ya udereva, na kama ambavyo amesema pia kwamba ni miongoni mwa madereva wa kike wa kwanza kabisa katika jeshi la polisi, lakini baadaye pia akaja kuhamishwa Dar es Salaam, Dar es Salaam hatimaye akarudishwa tena hapa Moshi, baadaye Musoma na kurudi Arusha. Arusha pale ndio akaenda Morogoro, na hatimaye ndipo ambapo ukomo wake wa utumishi hasa katika upande wa jeshi la polisi ulipokomea. Lakini anatueleza bado pia kwamba wakati ambapo anafanya process za kutoka kwenye jeshi la polisi alianza tena process za kwenda katika upande mwingine. Sasa tunataka kufahamu kwamba ni wapi ambapo alienda, kwa maana kuandika barua kama ambavyo anasema. Twende tukamsikilize tena. Kwa hiyo baada ya kuandika barua, ulipomaliza kila kitu, ulifuatilia barua zako ambazo ulizituma
Nilipokuwa nimeshaandika barua, wale nilioandikia barua wakawa wananitafuta. Nikawa sasa siko tena Arusha, ndiko nilikoombea kazi. Wakanitafuta, wakaja wakajua kwamba niko. Wakati ule hakuna hizi simu za mikononi, wakajua nipo. Walipojua nipo, mimi nikapanda gari nikawafuata, nikawaambia sheria za kipolisi. Nimepewa, unaona barua yangu hii, nimepewa siku 45 ni za kupumzika, na nikipumzika ni kwamba niko kwao kwa sababu wamenilipa na hizi siku pia ambazo ninapumzika.
za kupumzika.
Kwa hiyo ninachowaomba, kama mtanishikia hiyo nafasi mnishikie, sintaweza kufanya kazi
Ilikuwa ni ofisi gani?
hiyo. Kazi hiyo ofisi hiyo niliomba kazi ilikuwa ni Mount Meru Hotel.
Oh. Uliomba kazi gani?
Niliomba kazi ya guide na driver kwa sababu kule magaidi walikuwa na kujaga na wazungu wao na watu wao. Unajua ili chukuliwa, manager pale alikuwa ni mzungu, wazungu alikuwa ni mzungu, manager mzungu, accountant mzungu, supervisor wazungu. Kwa hiyo walikuwa na watu wao pia ambao wanataka huduma. Ndio. Sasa nikiwa pale sasa Mount Meru Hotel, ndio yakaja matangazo kwamba State Travel Service wanataka madriver pale pale Arusha. Ofisi yao kuu ilikuwa Arusha. Sijui kama umeshasikia ile hiyo.
Pale Arusha ndio.
Walikuwa Arusha pale, ni shirika moja la usafiri la serikali. Ilikuwa ni shirika kubwa tu la kusafirisha wageni.
Okay.
Ndio.
Ukiwa pale Mount Meru ukaandika barua tena kwenda kule.
Nikaandika tena barua kwenda State Travel. Kwa sababu ni pale pale mjini. Nikapeleka mwenyewe kwa mkono. Tunafahamiana. Kwa sababu State Travel na Mount Meru walikuwa ni sister companies. Ni watu wa karibu sana.
Okay.
Wananifahamu hata manager. Wakaniambia, vipi wewe unataka kuja huku, unataka kutukosanisha? Nikaambia hapana. Mimi hapa nimeandika barua yangu. Mimi nataka jibu tu, mmenichagua au hamkunichagua.
Wakiogopa kwamba bado wewe ni askari.
Ni sister company. Yani ile Mount Meru Hotel ilikuwa ni shirika la umma la usafirisha yani kulikuwa na hotel na mahoteli ya serikali ambayo ilikuwa ni Mount Meru Hotel. Kulikuwa na State Travel, ni shirika pia la serikali.
Okay.
Kwa hiyo walikuwa ni watu wanashirikiana, wako wa karibu. Sasa ukiona mtu amekwenda, umechukuliwa, hata mfanyakazi wako kachukuliwa na jamaa yako wa karibu, huwezi kufurahi. Sasa ndio wakaniambia vipi, nikamwambia ni ruhusuni tu kwamba nimepata au sikupata. Sasa wakaniambia bwana, umechaguliwa hapa.
Okay.
Sasa kazi kwako.
Sawa, baada ya kuingia kule ukaanza kazi hii, changamoto kubwa ilikuwaje hasa kwa upande wa lugha ilikuwaje?
Lugha ni kwamba pale lugha ilikuwa lazima uwe na lugha, kwa sababu watu wengi waliokuwa pale ni wa Kiingereza. Wengi ni Waingereza, wanakuja wengine tu kwa sababu Waingereza si walitutawala bwana. Na masomo si yalikuwa lazima uyaelewe huko kote ulikopitia. Anayeelewa ameelewa, na ambaye ni kidogo ndio hivyo hivyo. Kulikuwa hakuna njia kwa sababu wasomi nao walikuwa sio wengi.
Wa lugha hiyo. Lakini lazima ujue kwamba kwa kweli unajua namna ya kujiintroduce, labda namna ya kupokea wageni wakija, ni kwamba unajieleza, mimi I'm coming from State Travels, I be your driver and guide, I'll be with you for the whole trip.
Imeisha hiyo.
Inatoka hiyo, mnaanza kazi sasa, mnaanza kutoka kiwanjani, kwa sababu watu wenyewe unakwenda kuwapokea kule kiwanjani, sio hawaji ofisini.
Okay. Kwa hiyo mnapokuwa njiani hamna story story.
Na story ni kwamba ukitoka kiwanjani tu unaanza kuzungumza nao kwamba bwana, hapa ni sehemu ya hapo, kama mmesikia kwamba we have a highest mountain in Africa, when you are 1 o'clock on the way to Arusha going to see it.
Okay.
Unakwenda hivi unaanzia pale ndogo ndogo pale, kwamba wanakwenda hivi, wanaona mlima kama unaonekana, kaambia ni uwe pale, unasimama kidogo, wanapiga picha mlima, unaelekea sasa Arusha, unaambia bwana, hapa tunaishi ni kwamba kuna ni nchi ambayo iko kwenye miinuko, ina kahawa.
Changamoto kubwa ilikuwa ni ipi hasa kama mwanamke na ni kazi yako nyingine tofauti na polisi? Changamoto ilikuwa ni ipi hasa kubwa zaidi?
Unajua kazi ile nilifahamu kama udereva gari naifahamu. Changamoto kubwa ilikuwa kwenye barabara. Barabara wakati ule zilikuwa ni mbaya sana, mpaka na wazee wengine wa kizungu wanapokuja wanalalamika. Changamoto ni barabara, changamoto ni wakati mwingine ni mafuriko ambayo mtu kule akitoka kule, ilikuwa ni wale watu wanalipa kabisa kwamba mi nalipa, nimelipia usafiri, nimelipia kula, nimelipia gari na kila kitu. Sasa unapokuwa na wageni wale wakaona sasa umetoka Arusha kwenda kulanji Manyara, barabara wakati huo kutoka Makuyuni mpaka Manyara hoteli unaifahamu pale ni kipande kidogo, sijui ni kilomita sijui ina sijui 40, lakini unaweza usifike pale kwa sababu ya barabara mbaya. Ile ilikuwa ni changamoto kubwa, na kwa sababu wageni wale unapowapokea wageni wanakuwa hamfahamu meneja, hamfahamu sekretari, wako mkononi mwako, ni wewe unawahudumia, ni wewe wanaokufahamu, na unakuwa kwa kweli unakuwa embarrassed, unakuwa una raha kama mgeni wako anakosa raha, kwa sababu mkienda mkikosa lunch kule, taarifa wanazo kwamba watu wanakuja kwa lunch, lakini hamfiki kwa lunch. Wanalalamika, we have paid a lot, so now no lunch. Sasa
Kwa hiyo dereva na wewe unajikuta unaanza kumhurumia tena.
unamhurumia, unakosa raha kwa sababu ni kama watoto wako sasa wale. Basi kule wakati huo kulikuwa hata hakuna radio call, lakini wale wanajua kuna watu wanakuja. Mungu vipi? Haya, naanza tena kidogo kidogo, kama mtapanda hata kufika wapi sijui Karatu, hivyo hivyo kidogo kidogo. He, kwa hiyo kule ilikuwa lunch mule Ngorongoro inaanza tena mishemishe ile, ni kusali tena upya, ni kwenda hivyo, mmeshindwa Ngorongoro, hapo ni hapa kweli, tunapanda tunapanda tunapanda, unakuta magari mzururu kama magari 6, 7, 8 yameshindwa kupanda. Yaani kuna siku moja nikamwambia Mungu, mimi najikabidhi kwako fulu Bwana, usiniaibishe Bwana Mungu. Nikaanza ndogo ndogo chu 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 na drive, nakwambia napisha magari mengine yameshindwa kupanda.
Hapo sasa una drive. Ulikuwa una drive gari aina gani?
Ni yani tulianza na kombi, magari ni mengi, kuna IC, kuna tukaja mpaka kwenye Land Cruiser. Lakini sasa hiyo gari ilikuwa hata ilikuwa sio four wheel, lakini nilipita magari kama 10 nikatoboa nikafika huko. Tukaenda kusimama mbali sasa, ili kwa sababu ukisimama ovyo ovyo utaweza kuondoka. Kwenda mbali kabisa. Haya, simama, hey, wageni wasema hare, wanafurahi sana, wananishangilia sana, wanafurahi sana kwa sababu kwanza wanajua ni mwanamke kule, wanaume sijui wameshindwa kupita.
Wanakushangilia.
Kazi inaendelea. Ndiyo.
Ulifanya kazi kwa kipindi gani? Kazi ya kuwapeleka watalii?
Kazi pale nilikufanyia ni miaka kama ni kuanzia wewe fikira sasa ni 79 mpaka 2001.
Do.
Ni muda miaka 20 sasa tena. Ndio.
Kwa Kwa hiyo ukaja kuacha tour guiding mwaka gani?
Sio kuacha, ilikuwa sio kuacha, ilikuwa sasa mashirika ya umma yalivyobinafsishwa. Lile shirika letu nalo si mashirika yameuzwa sasa, na la kwetu likawa mojawapo. Ndio hapo sasa kuachia sasa hapo. Na aliyekuwa amekuja kununua ile shirika alikuwa ni watu wametoka Seychelles. Wakaomba tunakuja hivi, tayari walikuwa labda wameshakuja kufanya survey. Wakaona vitu vilivyokuwa navyo pale. Tulikuwa na magari mengi kwa kweli. Tulikuwa na magari labda hata 50, 60. Tulikuwa na magari la tangi la kuchukua mafuta, tulikuwa na magari IC, Isuzu, tulikuwa na depo kule Ngorongoro, magari ya Land Rover ya kushusha wageni Kreta, kwa sababu wakati ule wa magari yalikuwa ni machache tu, mtu anakwenda na magari ambayo hayana four wheel ya kushuka kule Kreta.
Okay.
Kwa hiyo ikawa kwamba State Travel ndio ilikuwa na magari pale kama 40 ma Land Rover ya mato operators wote wanapeleka watu pale, State Travel ndio inapeleka Kreta. Kwa hiyo alivyokuja kusurvey akaomba kwamba aachiwe madereva kwa sababu haingekuwa rahisi kwake kuja na kupata madereva.
Okay.
Tukawa pasenti kubwa tu tumebaki pale kama madereva. Akaja mkubwa yule akafanya alichokifanya, akaondoa wale wakuu wa kule wa idara, akawaacha aliowataka. Madereva wengi tukabaki. Wakati huo sisi tuko safari. Tujaanza safari, tukaanza safari tukaenda. Tukiwa safarini kule kwa kipindi hicho, zikaja wakati huo magari yetu yana red call. Ameshatengeneza magari mengine ya private tour operators waje waunganike, kwa sababu safari haijaisha kule, wachukue wale wageni walioko porini waendelee na safari. Na wewe naambia wewe ataka hapo kwa sababu kila siku tunajulikana tuko wapi, huko Ngorongoro, huko Kreta. Naambia wewe nenda utamkuta hivi, mpokee, mpe na itinerary, aendelee na kazi. Basi tukafanya hivyo, tumeitwa na mkuu, tukarudi kituoni, tukarudi Arusha. Tulivyorudi Arusha, ikawa kuna fununu imeshatokea kwamba huyu mtu walivyokwenda kule Seychelles, labda mkuu wake aliwauliza hizo pesa, kwa sababu pesa nyingi vile vitu vilivyouzwa kwanza pale, labda akauliza ziko wapi, mimi sijui kilichotendeka. Sasa yule kwa sababu ndio alikuwa bwana fedha, ikabidi labda habano sana, labda akaamua kusema ukweli. Huku bwana yule, kumbe bwana yule alitoa hela zote za kununua hilo shirika. Yule aliyeletwa huku akutoa pesa, sijui alitoa robo, sijui aliambia asitoe zote, mimi sijui. Akawa hakutoa pesa. Yule bwana kule alivyoitwa, bwana hapa mjalipa, kwa nini mjalipa muda wote huu? Ndio akawaita, akakuta pesa kumbe alishatoa zilipi, azikulipa. Magari sijui yameuzwa haikulipwa. Yule bwana naona akachukia. Akasema mimi sijui sasa haya ni yangu, kwamba mimi silipi kitu chochote, pesa za kununua kampuni nimeshalipa, pesa mlizouza magari yale mliokuta hatuzioni. Sasa mimi najiondoa. Akaambia na serikali yetu, mimi nimejiondoa, mtakachotaka kufanya fanyeni. Sasa ndio yule bwana manager hapa sasa, yule ameshamfanya ameshaondoka, ndio akaita magari yote yale 10 tuliyokuwa nayo hapa Land Cruiser, turudi. Tulivyorudi sasa tukajua kwamba huyu mtu, tukaweka na sisi grupu yetu ya kuuliza ni nini hapa. Hapa hakuna usalama. Tumeambia magari yanakwenda kutengenezwa, magari hayana mwaka yanakwenda kutengenezwa Nairobi, na hapa kuna nini? Kuna Toyota service hapa. Tukajua huyu mtu anatoresha magari. Kila mmoja akachukua, chukueni kadi za yale magari. Kwa sababu yeye hakuandika SU tena, alikuja akaandika TZ. Tukapewa magari, tukapewa kadi za magari, kila kitu, nendeni chukueni magari yanakwenda kutengenezwa mrudishe. Sisi tukawa mimi si nikabidi sasa niwe mzalendo kwa nchi yangu. Ikabidi sasa yalikuwa magari 10.
Magari mangapi alikuwa nayo?
Land Cruiser mpya hazina miaka sijui mingi.
Ameamua sasa si ameshafukuzwa naye, na kule ile ashafukuzwa, tushajua ameshafukuzwa naye hatakiwi, na yule bwana ameshasarenda, hataki tena hiyo biashara. Si tumeshajua huyu bwana anatorosha magari. Wale wenzangu wanajuaga mimi eti ni afande, wananitaga afande.
Na anatorosha kupitia ninyi madereva.
Ni sisi, hakuna njia nyingine, kwa sababu sisi ndio watendaji wakuu.
Namba zilibadilishwa hapa hapo kwenye kampuni.
Magari yetu tuliyokuwa nayo mwanzo kabla hajaja yalikuwa ni SU,
Kwa maana ya namba za serikali.
namba za serikali, shirika la umma. Alivyokuja yeye alinunua magari mengine na pesa kwanza zile zile kwanza za kwetu, vitu alivyoviuza, akanunua magari 10 Land Cruiser. Ya magari alivyokuja akutaka yeye aitwe SU, akayaweka TZ.
Licha ya kwamba zilikuwa za shirika la umma.
Shirika la umma si ameshalinunua sasa, anafanya anavyotaka, labda kulikuwa sijui sasa, akaandika TZ. Sisi tulivyojua kwamba sasa huyu mtu kule naye amekuwa fired, yule jamaa wa kwanza aliyemfukuza naye hayupo, ndio anatueleza sasa mambo yote, huyu bwana naye hayupo, mtajua wenyewe. Basi na sisi tukaamua sasa, huyu bwana sasa hakuna la maana naye, si naye hayupo hapa. Haya magari bwana kuyashikilia hapa hapa sio rahisi, tutakwenda kuyazulia huko huko Namanga. Wakaniambia, wewe mama unajitiaga wewe ni afande, tutaona uafande wako leo. Basi tukafika.
Lakini wewe mwenyewe ulikuwa unajua kwamba haya ni magari ya serikali.
Sasa bwana, sisi tumeshajua kwamba huyu bwana amenunua shirika la serikali, bwana huyu hajalipa serikali. Hapa sisi ni Watanzania, magari ni yetu haya. Tukaamua tu litakalo kuwa na liwe. Kutoa taarifa bwana, utekelezaji utajua wewe. Lakini wananiambia wale wenzangu, wewe unajitia polisi mama, tutaona upolisi wako ni. Magari yanakwenda. Nikaambia hayaendi gari, kama ikienda tutajua. Tukafika kule, ni mimi wa kwanza, nikaenda kumwona mkuu wa kituo, nikajitambulisha. Yeye alikuwa labda anijui, bwana, mimi ni fulani, nilikuwa fulani, namba zangu ni hizi, ninachokuambia hapa sasa, haya magari yanatoroshwa. Huyu bwana anatorosha magari, ndio maana tuko hapa mapema hivi. Anataka kuwa na wasiwasi, unajua Waafrika wana wasiwasi na wazungu. Nikaambia sasa iwe mema, lakini likitokea baya, nikafatana wenzangu ili wanisikie, likitokea baya utajua wewe, lakini taarifa nimeshakupa, magari haya yanaibiwa, na huyo anayeiba na familia yake iko nyuma inakuja, na ameshasafirisha vitu vyake.
Kwa maana magari ndio yalikuwa ya mwisho kabisa ili aweze kuondoka
Magari yeye sasa vitu vyake si kiasi tu viko kwenye gari, magari sijui lingine kasafirisha vitu vyake, kashasafirisha kwa njia zake, vingine ameviuza. Yule bwana wa kituo pale cha askari cha polisi, nikamwambia bwana, wewe unafanya kazi, mimi niko hai, sisi tuko hai, wasiwasi wako nini? Kama ni taarifa feki tutajua tu. Akaamua kuyasimamisha yale magari. Yule bwana anakuja, vipi, mnafanya nini? Mbona mjamaliza clearance hapa? Kwa sababu ilikuwa uende pale kama kupita magari, una kadi una nini, unakwenda na pale Namanga.
pale Namanga. Kwa hiyo pale Namanga ndio ulikuwa unamwambia yule askari polisi.
Ni kituo cha Namanga sasa.
Okay.
Ehe.
Boda sasa ili muingie Kenya.
Ni boda sasa ili tuingie Kenya. Na yule tulivyotoka mapema alijua sisi kwamba tutakuwa tumemaliza process zote za kupita, kwa sababu sisi tulikuwa tunakwenda mara nyingi kwenda kupokea wageni kule Nairobi. Kwa hiyo wale wanatufahamu.
Hakuwa na shida na wala wasiwasi wote.
Kukiwa na shida ni kwamba unaorozesha tu na kadi unaiacha pale, unakwenda hivi unarudi. Kwa hiyo akafikiria muda wote ule tumeshamaliza. Alipokuja akakuta magari yote yamesimamisha pale polisi. Anauliza kuna nini? Kaambia sisi hatujui, tumeambiwa tusimamishe magari hapa. Na nani? Kaambia nenda polisi huko. Akaenda polisi. Wakazungumza. Walichozungumza mimi sijui. Akatoka amebadilika kabisa. Ni vipi? Akatoka kwa hasira moja kubwa ajabu.
Nani huyo?
Huyo meneja sasa si anahama sasa na magari anahamisha.
Baada ya kutoka kuongea na yule askari polisi.
Baada alivyoingia kwa askari polisi kule, Yule nchaji wa pale, sisi tumeshampa taarifa kwamba haya magari yanaibiwa. Tumekupa taarifa bwana, ukitaka kuitumia taarifa shauri yako. Yakisha kwenda huko kuyarudisha sio rahisi. Afadhali yawe hapa. Kama hajaiba ni rahisi kwenda vile, kwa sababu tushajua kabisa yule mtu sio wa kwetu tena. Yule bwana akazuia, kamanda wa pale kituoni pale akazuia magari. Akaingia kwake wakazungumza, hawakuelewana. Akatoka pale akatuambia hivi to hell. Tukanyamaza kimya.
Akimaanisha nini alivyoambia hivyo?
Atajua mwenyewe alivyotoka huko ndani.
Baada ya kuzuia yale magari hakuna labda mtu ambaye aliwatambua kwamba mlikuwa mna mchango wa kuyazuia yale magari yasiende nje ya nchi?
Bwana pale kulikuwa sasa state travel kama state travel haipo. Yaani tulikuwa kama watoto yatima, ni kama kuku amechukuliwa mama akaachwa vifaranga. Hatukuwa na mahali halisi kwamba tujishike wapi kwa kweli. Hakuna mtu aliyejua kabisa kwamba yale magari yamerudi na tumeyarudisha sisi madriver. Kwa sababu hata wale wengi, unajua kwenye kazi kuna watu tu, hata kama ukiwa mbaya una mzuri wako kumpa taarifa, kupa taarifa. Wengine wakaona tumefanya vibaya, wengine wakasema sijui tutafanywaje, au sijui ni huyu mama tu anajitia sijui askari. Si tulikuwa tunawaambia huyu ni askari, mnakataa.
Na kwenye madereva 10 waliosimamisha magari pale ulikuwa mwanamke mwenyewe
Yaani kwamba kote huko siku zote hizo ilikuwa hakuna mwanamke mwingine driver zaidi yangu mimi.
zaidi yako. Baada ya hapo tuje sasa baada ya kukaa kabisa nyumbani na umekaa hivi juzi tuliona umepewa tuzo na Mheshimiwa Kigwangalla, Waziri wa Maliasili na Utalii. Ilikuwa tuzo ya nini?
Ile kulikuwa wanatafuta mwanamke mwongoza watalii wa kwanza Tanzania
Ambaye ni wewe sasa.
ambaye ni mimi, lakini hakuna aliyekuwa sasa tena. Ni miaka mingi kuanzia 2000 mpaka leo hakuna mtu mahiri ambaye anaweza kujua mimi nipo au niko wapi. Akatokea binti mmoja yuko kwenye utalii anaitwa Viki. Mimi nilikuwa simfahamu kabisa.
Alitokea mwaka huu.
Ni mwaka huu, ni mwaka huu kwenye Januari hivi.
Okay.
Akaja akanifuata. Akaja na pikipiki jioni jioni tu. Wewe ndio mama fulani? Nikamwambia ndiyo. Oh, nimefurahi sana kuona. Nikamwambia kulikoni? Akakaa tukaongea, akaondoka. Amekaa muda mwingi sikumsikia. Akaja mwezi wa 6. Huu ni mwezi gani jamani?
Wa saba.
Ni wa 7. Akanipigia simu, mama, nakuja. Akaja na huyo Aziza. Akasema sisi ndio tumetumwa, ndio mambo yameiva sasa. Yameiva yapi? Sasa ndio tutakuja sisi Ijumaa hapa na waandishi wa habari. Kuna nini? Akasema ndio tumekupata, ni wewe ulipeleka taarifa na taarifa zangu zilizokuwa hapo nikamwonyesha, akapeleka na alivyoeleza kule akakuta kweli ni mimi. Ndio hapo sasa wakaja hao waandishi utalii popote, wale jamaa wa utalii popote, ndio wakaja nao hapa, wakanichukua maneno, wakanichukua picha, wakanihoji, wakakuta ni mimi kweli. Ndio wakapanga sasa kwamba kwa kuwa ni mimi kweli, ndio ikapangwa hiyo siku ya tuzo. Ndio nikaitwa sasa kwenye tuzo.
Okay.
Ndio.
Ulijisikiaje baada ya kupewa tuzo?
Yaani kwamba hata kabla ya tuzo tu nilikuwa nasema hivi, mimi Mungu ndio nimesahaulika kabisa, kwa sababu unajua huku ni mbali.
Ni mbali ndio.
Ni mbali na mji, siko tena mjini, nimeumwa pale mjini, nimeumwa sana mimi, nimepata tatizo hapa ninapokaa na tatizo la mgongo, diski. Sasa nazungumza na Mungu, naambia Mungu, unapozuru wengine unipitie Bwana, huko kwenye sala zangu tu, usiniache Bwana. Basi hivyo hivyo nasali nasali, kwa sababu naona kwamba mimi nimepotea kabisa. Nani anajua habari zangu mimi huko? Sio rahisi kwa kweli. Basi mpaka ulipojitokeza hao watoto ndio watu wakajua pia hivi nipo, ndio ikaja siku ya tuzo tena hivyo, ndio wakaja nikaambiwa niende, wakaja kunichukua wenyewe kwa gharama zao, nikaenda kwenye tuzo, wakanipa tuzo langu, wakawa wameshanihoji hoji, ndio nafika pale, ni wengi walikuwepo. Walikuwa utalii wengi tu, wa milimani, wa wapi, Kila idara ilikuwepo ya watu waliowahi kushughulikia utalii, na mimi nikawa mmoja wapo. Ndo kapelekwa, nikaletewa na usafiri tu, waletea usafiri mpaka hapa, wakaja nikanichukua, nikaenda na mwanangu, nikaenda na mwali wangu huyu, tukafika pale tukapokelewa vizuri tu. Watu walikuwa ni wengi sehemu mbalimbali, kulikuwa na wapanda mlima, waendesha nini, sijui wa porini, sijui wa wapi, na mimi niko pale, wanaonifahamu wakawa ni wachache. Unajua ni muda tangu 2000 wakawa na ni wewe mama, wengine tukakaa pale tukazungumza, ndio ikaja hiyo wakati sasa muda kufikia, wakaita wengi, walikuwa wengi wa kupanda mlima, wa porini, wa baharini, kila mtu. Mimi nikaja pale kuitwa pale, niko wa mwisho kabisa. Ndo nikapandishwa pale, nikatajwa pale, waziri nikakuta mimi nilikuwa sijamuona, ni kijana tu, oh, mama sijui nini, oh, zungumza. Yaani mimi nilikuwa hata sijajiandaa kwa kweli kitu cha kuzungumza. Ni surprise tu ilikuwa ile. Oh, zungumza, wasalimie, nikawasalimia, nikasema jamani mjitahidi tu kina wasichana kina mama jitahidi, mbuga ni ngumu sana hiyo. So rahisi, ni kujipa moyo. Usikate tamaa, we kitu unachoweza kukifanya msaada utapata kule, msaada ni mwingi sana ukiwa mwanamke. Nikamaliza pale, nikawa nimepata tuzo langu lile, nikawa nayo.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Bonge la ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar. Kwa wabunifu wa mapazia, tuna materials za kisasa za kutengenezea mapazia, yani curtain materials.
Kariakoo Bazaar.
Zipo shuka za cotton, yani high quality na hazivutiki. Kariakoo Bazaar tunang'arisha nyumba yako.
Tunang'arisha nyumba yako.
Ni kwa kukuletea materials za makapeti, yani PVC zenye sponge na za kawaida. Mafundi wa masofa na wauzaji wa sofa materials, mzigo upo wa kutosha. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.